Bi mkubwa bwana, juzi nimekuja hapa bwana, nimemkuta yuko hima hima hapa kachanganyikiwa, asema kapigiwa simu na dokta bwana, kuna dokta yeye wa Muhimbili. Sasa sijui hata namba kazipata wapi, lakini nimemkuta kachanganyikiwa hapa, asema kwamba kaambiwa asifunge. Sasa yani, hebu tuongee naye vizuri, maana mimi nimemwambia sio watu tumpeleke hospitali, bi mkubwa anaona kama vile anachomoa. Sasa wewe kwa sababu mtoto wa kike, kaa na mama yako, ongea naye tujue tunafanyaje.
Tena dokta wa Muhimbili kabisa.
Dokta wa Muhimbili, dokta wa Muhimbili. Sasa sisi tuko Kigoma huko, ana Muhimbili wapi kwa wapi?
Nani dawa ya mwili wangu, kufunga ni afya.
Muhimbili wapi na wapi, ndugu yangu? Kwa hiyo wewe kaa na bi mkubwa uongee naye ili kama ana uwezekano kwetu tumpeleke hospitali tukamfanyia check up.
Vipi?
Leo vimenichachia.
Kweli tukaona utani, kumbe anaumwa kweli. Mbona kama yuko serious?
Unasumbuliwa na nini?
Vidonda.
Vinamuuma kweli?
Nimeambiwa hivi vidonda vimefika kucha moja hizi za huku zimeshikwa na vidonda na nywele, sababu nimeenda kwa huyu daktari jirani hapa, anaambia nywele pia nazo zina vidonda. Sasa ndio jambo limemshangaza sana.
Pole mama.
Naumwa sababu alivyoniambia nywele nikajua hizi nywele za hapa kweli huwa nikichana hivi nasikia zinalia ta ta. Sasa mimi nikaona nikipilipili.